Kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Jeshi la Polisi, baada ya kuangalia katika taarifa zao rasmi, tukaona sasa tuje hapa Mkanyageni, tuje tuwapatie, tufanye nao kampeni ya usalama barabarani. Kwa nini usalama barabarani? Umuhimu wa wao kuwa salama wapo barabarani. Wanatakiwa waweje? Mazingira haya ya barabara kuu, hizi highway, wanatakiwa waendeshe vipi vyombo vyao? Kwa hiyo tulipata nafasi, tulikuwa na takriban boda boda 40 siku hii ya leo, ambao tukakaa nao, tukazungumza nao, jeshi la polisi likawapa elimu japo kwa uchache wa watu wao wa boda boda hao waliokuwepo hapa. Kwa hiyo tunatarajia na tunatamani pia kuona haya tunayoyafanya watayabeba, watayashika na wao sasa wawe sehemu katika kampeni hii ya usalama barabarani, kwamba tunataka tupunguze ajali za barabarani ndani ya mkoa wetu wa Tanga.
Na imani bodaboda itakuwa ni kundi salama ambalo la watu ambao wanaelewa. Msisitizo wangu ni kwamba bodaboda wanatakiwa nini? Kufuata sheria za usalama barabarani. Waendeshe vyombo kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Wasiendeshe vyombo vya moto kwa mwendo wa kasi. Wakifika kwenye vivuko vya waenda kwa miguu wasimame ili kutoa kipaumbele kwa waendesha kwa miguu kuweza kupita. Wawasaidie watu wasiojiweza, kuna vipofu, kuna walemavu, watoe msaada kwa watu wa makundi hayo.
Wengi wao pikipiki wanakuwa wanafungua side mirror, hawavai kofia. Yaani vile vitu mtu akinunua pikipiki mpya anauza vitu vyote vile, anabaki na ile pikipiki tu. Kutokana na elimu, watu wa elimu hawana. Kumbe vile vitu vyote vikiletwa na pikipiki, kumbe vinatusaidia sisi wenyewe. Mimi nasema bwana, waje tena na tena na tena, na udhamini uliopatikana ni mkubwa, basi washirikiane na sisi ili mradi watutoe kwenye matatizo kama haya.
Mungu ajalie sana na tuendelee zaidi na zaidi kuja kutufuata kutupa maelekezo mazuri na elimu nzuri, ili na sisi tupate vijana wajue kabisa tunachofanya tutafanya nini.